Naam, Agasti 3, 2019, lakini leo ni final kabisa ya ziara ya wabunge wa chama cha wananchi CUF, ziara ambayo imedumu takriban siku 10 kwa ujumla. Kwa leo tunafunga ziara hii ambayo tuko katika kijiji ambao wanakiita kwa Miembeni, lakini kata kwa Shamshi ndio jina la kijiji hiki, lakini tuko katika mkoa pia wa Tanga na mbele yetu ni mbunge viti maalum kupitia chama cha wananchi CUF ambaye pia alikuwa katika msafara huu, ambaye jina anafahamika kama Rehema Mwigila kupitia Tabora kwa ujumla. Naye ana kipi cha kuzungumza kuhusiana na ziara hii kwa ujumla?
Kiukweli na kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii tunaendelea vyema na msafara wetu katika harakati za kuelekea tamati ya ziara yetu, lakini tunachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba chama chetu kimeonyesha uhai kwa sababu chama kipo na kitaendelea kuwepo.
Okay, umeionaje ziara sasa? Umetembea takribani, tulitoka Lindi, Mtwara, sasa hivi pia Tanga. Wewe kama mbunge lakini kama kiongozi katika chama cha wananchi CUF, umeionaje? Kwa sababu watu walikuwa wanazungumza kila mtu la kwake kuhusiana na chama cha wananchi CUF. Kama mbunge sasa umetembea kusini, sasa hivi umekuja sasa Tanga, umeionaje hali ya kichama kwa ujumla?
Kiukweli hali ya kichama ilikuwa imedorora, lakini nilichogundua kudorora kwa chama chetu kwanza ilikuwa ni mgogoro, lakini pia wananchi wengi au wanachama wengi kutokufikiwa na viongozi kutoka ngazi za juu. Ila baada ya kuwa tumeanza ziara za kukihuisha chama, kiukweli kuna mafanikio makubwa sana na chama kimeamka upya.
Okay, unazungumziaje kuhusiana na changamoto ambazo mmeweza kukutana nazo sasa? Na ni changamoto zipi ambazo mmekutana nazo?
Changamoto ambayo tumekutana nayo mpaka sasa hivi kwanza ni ubovu wa barabara. Barabara nyingi ni mbovu kiasi kwamba mpaka magari yameharibika, hivyo kusababisha kufikika kwa maeneo husika kwa wakati imekuwa ni tabu sana. Ila yote haya yamesababishwa na madhila ya Chama cha Mapinduzi kutowatendea haki wananchi wake, kuwapatia huduma za msingi kama barabara na mengineyo.
Neno lako la mwisho lolote zuri kwenda kwa Tanzania, lakini wanachama chama cha wananchi CUF Tanzania nzima.
Labda nipende kuwaambia tu kwamba hakuna chama ambacho ni chenye kuweza kuwatetea, kuwapatia stahiki zao, haki zao kama chama cha wananchi CUF, kwani kupitia kauli mbiu yetu kwamba ni haki sawa na furaha kwa wote, na hakika kwa kupitia kauli mbiu hiyo tuna hakika kabisa furaha na haki sawa kwa Tanzania kwa sasa zitapatikana.
Mbele yetu ni mbunge wa jimbo la Tanga mjini Musa Mbaruku. Tunataka tumsikie yeye anazungumziaje kuhusiana na ziara hii sasa, na leo ndio finali tunafunga ziara yetu.
Labda mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda huu tuko salama salmini. Wabunge wachache ambao afya zinakorogeka, lakini baadaye zinarudi katika hali ya kawaida. Lakini waandishi, ni dhahiri mnajionea wenyewe kwamba CUF ipo kila kipembe cha Tanzania, na wabunge leo tumefika kama unavyosema mwisho wa ziara yetu, lakini tunakutana na Watanzania wenzetu, tunakutana na viongozi wetu wa chama, tunaimarisha uhai wetu wa chama, na wanachama wa CUF bado hawajatetereka, wanaitaka CUF yao. Nafikiri wenyewe ni mashahidi. Tumeanzia Korogwe mjini, tumekuja pale Makuyuni, sasa hivi tuko kwa Shemshi na maeneo mengine. Bado CUF tuko imara, tunaendelea na shughuli zetu za uimarishaji wa chama.
Okay, mipango ikoje sasa kuhusiana na hiki?
Naamini
Kwa sababu hii tunaona ndio mara ya kwanza kwa chama cha wananchi CUF wabunge kutembea takribani maeneo tofauti tofauti. Mipango ikoje sasa?
mipango
Tutegemee kwamba mtakuwa mnaendelea hii mara kwa mara?
ni kweli baada ya ziara ya Tanga tukishafanya tathmini tunakwenda Unguja na Pemba.
Okay.
Ni kwamba hatulali mpaka kieleweke. Baada ya tukimaliza Unguja na Pemba tutaendelea kanda ya Ziwa, tutaendelea kanda ya nyanda za juu kusini, lakini pia tutakuja kanda ya kati. Lengo letu ni kuhakikisha CUF inarudi kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza, iwe na nguvu. Lengo letu ni kuimarisha chama, lakini kuwafahamisha wananchi kwamba chama hiki kimekusudia kuchukua dola. Kama unavyoona kila kukicha, ukija uchaguzi wa bunge wa CUF orodha inazidi kupaa. Ina maana kama ni grafu inapanda. Sasa mimi niseme binafsi yangu pamoja na wenzangu, nikiwa mwenyekiti wa bunge wa CUF Tanzania, haya ni mafanikio.
Haya ni mafanikio kwa sababu chama chetu tuna hakika kwamba vitongoji, vijiji na mitaa vitaongezeka, lakini pia mwakani 2020 nafikiri mtajionea wenyewe hali itakavyokuwa.
Okay, chochote kizuri kwenda kwa Tanzania ambao wanakuangalia sasa hivi.
Watanzania naomba waunge mkono chama cha wananchi CUF, wala si kweli kwamba wanavyosema kwamba CUF imekufa, CUF sijui ni CCMB, si kweli. CUF ni CUF na CUF inajitegemea, na ndio maana sisi tupo na tutaendelea kuwepo, na tunawaahidi tu tuko tayari kuwatumikia Watanzania ndani ya bunge na nje ya bunge kama mnavyoona tunavyoendelea na kazi. Sisi tunapiga mzigo tu.
Shukrani sana. Lakini tupo na Sonia Magogo, mbunge viti maalum pia kupitia Tanga, pia mkoa mzima wa Tanga, lakini tunataka kusikia neno moja zuri kutoka kwake. Ziara leo tunaimaliza.
Kwa kweli sisi tunashukuru sana. Ziara yetu ilikuwa ni ya mafanikio makubwa mno. Japokuwa tumekutana na vikwazo vya hapa na pale, jeshi la polisi wakati mwingine walikuwa wanajaribu kutukwamisha, lakini kile tulichokizamiria tumekitimiza. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Okay, unawaambiaje sasa Watanzania lakini wanachama wa chama cha wananchi CUF Tanzania nzima kwa ujumla?
Nawaambia wanachama wote wa chama cha wananchi CUF kwamba chama chao kipo ngangari kinoma.